Huko Morogoro, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe amewaagiza uongozi na wamiliki wa kiwanda cha mafuta ya kupikia cha MOPROCO kuhakikisha kinaanza uzalishaji ifikapo Agosti mwaka huu. Dr. Kebwe ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea viwanda sita vikubwa vilivyobinafsishwa kwa wawekezaji ambavyo bado vilikuwa havijaanza uzalishaji. Taarifa yake Monica Liampawe inafafanua zaidi.
Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa yenye viwanda vilivyoanzishwa tangu serikali ya awamu ya kwanza, ambapo hadi sasa ni viwanda vichache tu ambavyo vinaendelea na uzalishaji baada ya vingine kufa kutokana na sababu mbalimbali. Akiwa katika ziara ya kukagua viwanda hivyo ili kuona utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya viwanda, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe amefika katika baadhi ya viwanda hivyo ikiwemo cha kutengeneza mafuta ya kula cha MOPROCO na kusisitiza kuharakisha jitihada za kukifufua.
Moto kubwa iliyokuwepo ni kwamba mafuta toka nje awali ilikuwa inaingizwa kwanza yakiwa yamekamilika kwenye madebe na ukiwa ushuru wake mdogo, ndio vikaanza kuua viwanda vyote vya mafuta ya kula.
Viwanda 13 vya wakati wa Mwalimu, viwanda 7 vinafanya kazi, viwanda 6 havijaanza uzalishaji. Kama ambavyo wakati mnabinafsishiwa mliahidi kwamba mtaendeleza kazi zile ambazo zilikuwa zimepangwa na uzalishaji kuonekana. Pale ambapo tutakuta sehemu kiwanda hakifanyi kazi kama ilivyotarajiwa, hiyo tutashauri Wizara ya Viwanda, viwanda vile virudishwe serikalini.
Ziara hiyo ikamfikisha mkuu huyo wa mkoa katika kiwanda cha magunia ambacho uzalishaji wake umepungua kutokana na kukosekana kwa soko, hali iliyowalazimu kupunguza idadi ya wafanyakazi kutoka 1000 hadi kufikia 100.
Management imejaribu kutafuta aina bidhaa nyingine ambazo sio finished products kwa baadhi ya nchi ambao wanataka singa tu, tuna itengeneza na ile semi finished product tunapeleka nje, ambayo imesaidia kuweka ajira ya watu mpaka 100 mpaka sasa.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka kwa uongozi wa kiwanda cha magunia, mkuu huyo wa mkoa akapokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wakiomba serikali kuangalia uwezekano wa kukinusuru kiwanda hicho ili kirejee katika hali yake ya kawaida.
Kwa tunaomba mkuu wa mkoa, kama we tunajua we ndio baba yetu wa mkoa huu, tunaomba utuangalizie, yani tupelekee kilio chetu huko mbele, watuangalie kiwanda hiki, kwa mfano masoko. Tunaomba serikali iangalie.
Kisha Dr. Kebwe akazungumza na wafanyakazi pamoja na viongozi wa kiwanda hicho akisema suala hilo ataliwasilisha katika ngazi nyingine za utekelezaji.
Bado nafasi ipo ya mazungumzo na wizara yenye dhamana ya viwanda, biashara na uwekezaji kuona swala hili la uingizaji wa bidhaa kutoka nje inachangia sana kuua viwanda vyetu vya ndani. Hapa ni ushahidi moja wapo.
Monica Lempa, TBC, Morogoro.